This is Prime Hour TV.
Alright guys, this is another time, another session. Tuko hapa Ongata Rongai na leo niko naye spika la bunge la wananchi Ongata Rongai, Bwana Peterson Obegi. Karibu sana.
Asante sana.
Yes. Mambo ya Ongata Rongai?
Mambo ya Ongata Rongai iko sawa, watu wanakaa na amani na watu wanaendelea na biashara yao na kupanga siasa ya 2027 vile itakuwa.
Yes, unajua apart from we kuwa spika la bunge la wananchi, we pia ni aspirant wa Ongata Rongai MCA 2027.
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Chama ya Jubilee.
Yes, sir.
Mnasema Jubilee lazima ionekane ama imekufa?
Jubilee sisi tunasema kwamba who told you kwamba Jubilee haiko Kajiado.
Eti? Who told you?
Who told you kwamba Haiko Kajiado.
That Jubilee haiko Kajiado?
Hiyo ndio swali tunauliza.
Iko.
Wanasema it's a dead party. But who told you?
Who told you? Utaongea na nguvu kidogo, bwana Speaker. Now, Speaker, wewe ni baadhi ya wale tunaweza sema ni community leaders, wale viongozi wa mtaa. Kesho vijana wanafanya ile kuidhinisha ile siku ya tukumbuke ya kwamba 2024 kuna wale finance bill na vijana walipoteza maisha. Sasa leo kesho vijana wamesema lazima tuwakumbuke wale wenzetu ambao walipoteza maisha. Okay? Kuna baadhi ya viongozi wanasema hii waifanye tofauti. Kuna wale wanasema ya kwamba ai, let's go ikuwe kama maombi. Lakini kuna wengine walisema lazima tuende kwa barabara kwa sababu wenzetu walikufa kwa barabara, na sisi pia tuende kwa barabara tuweze kuwakumbuka hapo kwa barabara. Niliona kiongozi wa DCP Bwana Rigathi Gachagua alisema jana akiongea pale Wamunyoro na akaambia watu, ai, msiende kwa barabara. Wewe kama spika la bunge la wananchi, mmoja wa wale viongozi, na unakumbuka kwamba hata Rongai wakati wa hiyo maandamano kuna zile vifo zilifanyika, tulipoteza biashara, watu walipoteza biashara zao. Wewe kama kiongozi, wewe unaona hii kesho ifanywe aje?
Okay.
Watu waende kwa barabara ama tuende kwa makanisa?
Unajua katiba yetu Katiba yetu ya Kenya iko very clear.
Sauti kidogo.
The law is very clear kwamba unafanya maandamano kama ni maandamano, lakini inakuwa within the law. Kama unaenda
But unajua hii sio maandamano, hii ni makumbusho.
Hata kama ni makumbusho, lakini hiyo makumbusho lazima ikuwe katika sheria, ikuwe iko kwa sheria kwamba mkifanya hiyo makumbusho msiharibu vitu ya wenyewe, mubebe matao yenu, museme vile mnataka, lakini si kuibia watu, si kuvunja maduka ya watu. Na unajua, one thing I want to tell vijana wetu wa Ongata Rongai kwamba kuna kitu moja wananchi wa Rongai hawezi achilia, ni amani yao. They will not surrender.
Amani yetu kama watu wa Rongai.
Kama amani yetu ya Rongai, we will never.
Lakini ukisema amani yetu ya Rongai, Bwana Spika, 2024 kulikuwa na vurugu sana Rongai, tukapoteza mtoto mdogo sana pale Kware. Amani, tulikuwa tunaona hii amani, na pia ukisema tukifanya maandamano ama gathering ikuwe within the law, ambapo nakubaliana na wewe, lakini tuliona pale kidogo watu waliharibu vitu mingi sana.
Okay, ilikuwa, lakini ukweli ni kwamba kuna sheria zina protect issue ya mambo ya maandamano, kwamba usivunje gari ya mwenyewe, usiende kuiba. Hiyo it's within your knowledge kwamba wakati utafanya maandamano ukuwe within that structures. Ziko kwa hizo structures.
Sheria.
So ukienda, tuseme kama umeenda kuibia mtu, and to be honest, hii Rongai haijajengwa na watu wa maandamano. Hii Rongai imejengwa na hard working people.
Wa Rongai.
Imejengwa na ndugu zetu, imejengwa na brother wetu, wale wameweka biashara yao ambao maybe wanataka kuibia kwa niaba ya maandamano. Hakuna maandamano inasema uende kuibia mtu duka yake, uende kuvunja duka yake. So kuna zile Boundary za maandamano. So kama wewe utakuwa mmoja wao wa siku ya kesho wa kuandamana, lazima na wewe ujue mpaka yako.
Na unajua watu wenye wanavunja na wanaharibu bidhaa, wacha tuwaseme au wahalifu. Kuna wakati rais alisema mtu kama huyo apigwe risasi ya mguu, apelekwe hospitali, akienda jela. Do you support such statement?
No, hiyo iko kwa katiba. Kuna katiba inasema upige mtu risasi?
Hakuna?
So hata rais anapanga akisema atalinda katiba ya Kenya. So yeye mwenyewe ajue wakati anaongea hiyo kitu iko kwa katiba. Kama iko kwa katiba asiongee, kama iko kwa katiba aongee.
So hapo wewe huwezi kubaliana na rais.
Kama ni kama saa hii niambie mtu ukifanya maandamano enda kwa duka umwibie, iko kwa katiba?
Haiko.
So rais aliongea hiyo jambo akiwa na emotion kwa hasira. Aliongea akiwa na emotion.
Akiwa amekasirika.
But katiba ya Kenya inasema iko very clear kwa mtu ambaye anafanya maandamano ni nini anastahili kufanya Na inastahili kuwa kwa akili yako ukienda kwa maandamano.
Na nini hastahili kufanya.
So ukipita kwa hiyo mipaka ndio naonanga vivyo inatokea, sarakasi zingine zinatokea. Yeah, that's it.
Now, tukiacha swala la maandamano na makumbusho ya wale vijana, jana kama sijakosea, chama cha ODM walisema ya kwamba uamuzi wa kutoa Mheshimiwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama. Wewe Edwin Sifuna tunajua from the word go, yeye amekuwa akitofautiana kimawazo na chama cha ODM na akasema yeye ni one term. Okay? Even though baada alikuwa anasema mimi ndio katibu mkuu, but unajua ODM iko broad based. Si ni ukweli? Wewe hii swala unaichukulia aje? Ingawa wewe si member wa ODM, wewe ni mwana Jubilee, but unajua ukiona kitu ikifanyika kwa jirani huwezi tulia, hata wewe inaweza anguka kwako.
ODM party mpaka saa hii haijawahi sema inamtoa Sifuna kwa ajili ya sababu gani. They have
No, but walisema Sifuna hajafuatana na zile msimamo ya chama.
Unajua, wacha nikuambie, msimamo ya chama ya kusema ina support Ruto, hiyo sio msimamo ya chama. Hakuna structure ya ODM inasema tusapoti mtu chama ingine.
Central Committee ya ODM walikaa chini wakasema wao wanaanza ile talk, mazungumzo na chama cha UDA ya kusupport
Kama ilikuwa ni mazungumzo, basi mbona hawakusikia maoni ya General Secretary wao?
Aliitwa akakataa kwenda.
No, unajua, let me tell you. Mazungumzo imaanishi ati tutaagree everything. There are some issues which we are going to agree.
Kuna zingine tuta agree.
Hatutakubali. Mazungumzo, ukiniita mazungumzo, imaanishi nikubaliane vile unataka. So up to this time ODM party ijaonyesha, ijaambia Wakenya exactly ni nini inatoa Sifuna. Actually wanamtoa Sifuna kwa vile asemi Ruto two term. That is the reality.
So, wewe unaona makosa ya Sifuna ni vile amekataa kusema two term.
Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Hawajasema Sifuna aliiba pesa ya candidate. Akasema Sifuna hajafanya majukumu yake ya chama cha ODM kama general secretary. They must give a serious reason why wanamtoa Sifuna.
So wewe unaunga Sifuna mkono kwenda kotini kwa sababu alisema bado atapigania.
Unajua one thing ODM ilifanya makosa, let me tell you, to be honest. Huyu Senator Oburu alikuwa nini kwa ODM ndiye akakuwa mkubwa wa ODM? Alikuwa nini kwa ODM ndiye akakuwa mkubwa wa ODM? That's the question.
But he's a member of the ODM party. A life member.
Ni member, lakini from where?
But amekuwa member wa ODM.
Unajua Oburu amekuwa popular tu kwa TV, sio ati kwa party. Ni popular tu kwa TV, ako popular tu kwa TV, lakini kwa party alikuwa nani kwa hiyo party? Was not the deputy party.
Na si hata Babu Owino the same thing.
Was not general secretary.
Na hata Orengo hakuwa na chama yote na wao walisema wanataka.
Lakini Babu Owino alikuwa watchman wa ODM. Was a watchman. Na unajua kuna mashule mengine watchman yako na nguvu hata kuliko principal.
Na Orengo?
Orengo was just a watchman.
Orengo pia ni watchman.
Kwa ODM, lakini alikuwa na nguvu. But huyu si watchman, si general secretary, si party leader. Unajua, let me tell you, my brother. There is a process ya leadership. Na ndio uongoze nchi, hata Rais William Ruto aongoze hii nchi, lazima asikilize the public opinion ya watu. Unaona issue ya Sifuna kusema support Ruto, Hiyo inge tu affect sisi kwa ODM because sisi wenyewe hatukukuwa watu wa Ruto.
Ruto.
Sisi tulikuwa watu wa Raila. Sasa sisi kama ODM inatu affect wapi? Kukataa kusema Ruto two term, hiyo inatu affect sisi kama wana ODM wapi? Kwa Sifuna. To be honest, inatu affect wapi? Yeah, that's the issue. Huh?
Wacha tuache mambo.
Yani tunasema kwa lugha ya kisheria tangible evidence ya kutoa Sifuna iko wapi?
Hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Tukiacha mambo ya ODM kidogo, hiyo masuala ya ODM, kwa sababu wewe unajua umeongea kama jirani na wewe ni member wa Jubilee, ulisaa kura chama cha ODM, si ni kweli? Ama bado uko ODM?
Unajua.
Si sasa uko Jubilee ama bado uko ODM?
Matthew, sisi tunatoka Nyanza province. Na Nyanza province, it is within your knowledge. Who was our king? Nani alikuwa leader wetu? It's simple.
Baba. Yes.
It's simple as that. It's within your knowledge. Wewe unajua. Wewe unajua hiyo sio kitu unastahili kuambiwa. Tukiwa Linda Mwananchi, tukiwa nani, tukiwa Jubilee, lakini kiongozi wetu wa Nyanza province alikuwa nani?
Ni Baba.
Simple.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize, tukiacha mambo ya ODM, unawania kiti cha MCA Ongata Rongai Ward.
Yes.
Mara mingi na wewe umeenda public participation mingi sana, si ni kweli? Mara mingi watu wakienda public participation, viongozi wanasema, "Oh, tutataka kufanya hii, tunataka kufanya hii," na hizo vitu huenda hazifanyiki. Wewe kama kiongozi na kama yule mtu anawania kuwa MCA, ni nini utafanya ili tusikuwe na fake promises, ile ahadi yenye ni za uongo? Ukiambia wananchi tutajenga hii barabara, na najua kuna baadhi za barabara hata wewe mwenyewe it's within your knowledge ya kwamba hii tulisema hii, tukasema hii, haikufanyika. Wewe kama kiongozi, ni nini unaona inakosa yenye ungekuwa MCA haingekosa, ili tukienda public participation vijana waseme hii ndio tunafanya ifanyike?
Matthew, kila generation inakujanga na matumaini yake. The area MCA ambaye ni Ongata Rongai Ward anajua zile issue ambayo alikuwa anastahili kuchampion. The issue of a clean town, the issue of matatu stage, the issue of enough school, enough market, enough hospital, the issue of building roads and bridges. Those are the issues. Mheshimiwa Matthew, Ongata Rongai, kahawa yetu, majani yetu, majani chai yetu, samaki yetu, ndizi yetu ni biashara.
Ni biashara. Ukweli, ukweli, kwa sababu hapa wetu wengi ni wafanyabiashara.
Which kind of development you are talking without a street light, without a tarmac road, without building bridges, without enough public school, enough market, enough hospital? Which development are you talking about? Na Matthew, when did you see? Give me a clip, show me a clip mahali MCA wa Rongai amekuwa county assembly kupigania hiyo kitu. We
Na unajua uko na habari ya kwamba yeye yeye ndio chairman wa trade.
Nao wanasema No, wanasema governor, no, listen, listen. Governor Ole Lenku wanasema ni mbaya. Ni motion gani amesema governor akuwe impeached wa Kajiado County?
Hakuna.
Hakuna. Ni siku gani alikuja kwa before public participation, akatuchampion, akatueleza hii ndio inastahili kufanyika, mkienda public participation Mfanye hivi, msumuse hii itawaumisha nyinyi, jipange hivi.
mfanye.
Mheshimiwa MCA Tito anakujanga wakati public participation inakuja, kama wale ma MCA wengine wanakujanga Rongai. Muulize siku gani alifanya sherehe ya kushukuru wananchi wa Rongai kwamba ameshinda kiti ya Rongai. Tito is a suspect of failure. A suspect.
A suspect of failure.
Yes. Mimi niko tayari kutoa evidence. Hata ukiniita kesho, hata kotini, wherever, I can tell you is a suspect of failure. Ni mara ngapi moto imechoma manyumba hapa? When did you see Tito crying tupatie gari ya moto?
Now, let me ask you a question. Umesema Tito ni a suspect of failure.
Yes.
Hiyo ni maoni yako. Hiyo ni maoni yako.
Ni suspect.
Hiyo ni sio maoni yangu. Hiyo ni maoni yako. Na kila mtu ako na haki ya maoni yake. Si ni ukweli? Wewe kama Peterson Obegi, okay? Ungekuwa MCA saa hii, ungefanya nini kuzuia vitu kama hizo? Kwa sababu unaona, mimi kuna kitu kidogo natofautiana na wale watu ambao wanauliza MCA. Hatuwezi kuwa tuna blame mwenye ako kwa kiti eti oh, hujafanya, oh, hujafanya hii, lakini sisi hatusemi ile yenye inafaa ifanywe ama ile yenye inafaa tutafanya. Tukisema saa hizi hii barabara, kwa mfano hii barabara ya Elena Road ilikuwa launched kitambo, up to now iko tu, si ni kweli? Ungekuwa MCA ama ukikalia hiyo kiti, ni nini unaona ina miss, unasema hapa ingefanywa hivi, hii matokeo ingekuwa hivi? Kama hiyo unasema hiyo ya public participation. Na ukumbuke ya kwamba MCA ana ile pesa ametengewa kama CDF, pesa yake inakuwa allocated na county government. Ungekuwa umekalia hiyo kiti wewe kama Peterson Obegi, ungefanya nini? Ndio usikuwe suspect of failure.
You see, Matthew, Wakati unaambia watu kuna shida mahali, lazima uwaambie tena opportunity ile iko.
Yes. Yes, ehe. Hiyo ndio ningependa utuambie.
Huwezi kuambia watu ati kuna shida na uwaambie opportunity ile iko.
Yes.
Ongata Rongai, Ongata Rongai ni town ambayo iko karibu na Nairobi County. Na Ongata Rongai iko potential kwa mambo ya biashara.
Yes.
Tuko na ma university hapa ambaye imezunguka ma university zaidi ya 20, ma colleges.
Yes.
Eh? Ni mahali ya business ambayo inastahili kufanya. Kile ambacho kinastahili kufanyika Ongata Rongai ni kupatia wananchi, investors wa Ongata Rongai. Ukiwa Multimedia University ukiteremka kuelekea jiji la Ongata Rongai, maflat ile imesimama, the permanent assets ambayo ma investors wamejenga hapa. Hakuna sewerage system, hakuna street light, hakuna tarmac road, hakuna bridges zile ambazo zinapita, hakuna enough school, enough market, enough hospital. Eh? Unaona? Hakuna system ya kusaidia watu masikini Rongai. Watu wanahangaika hapa.
Mpango gani wewe unaona inafaa ifanywe ndio tuwe na vitu kama hizo? Ungekuwa kiongozi. Ama ni nini uko nayo in mind? Kwa sababu before ukuje uulize hii kiti, lazima ukuwe kuna kitu umeona kuna kamwanya mahali, ndio maana ukakuja kusema sisi kama watu wa Rongai tuko na opportunity, na opportunity iko hivi na hivi, but ile ukosefu yenye iko ni hii. So mimi nikipewa nafasi hii ndio kitu nita concentrate nayo ili watu wetu wapate ile kitu yenye inafaa.
So, Mheshimiwa Martin, ile kitu nataka kukwambia, one thing, ile kitu ambayo unastahili kujua, Ongata Rongai we are given 30 million every year ya ward fund, ile ambayo tunapata kwa mwao wa county government. Already saa hii Naongea, mi najua zile issue watu wa Rongai wanataka. Watu wa Rongai wanataka street light. Mabarabara mingi ya Ongata Rongai iko giza. Unaona? Hiyo giza inachangia wamama wangeweka biashara pale. Unajua mti wa mgongo wetu wa biashara Ongata Rongai ni biashara. Hakuna kitu kingine. Tukiweka street light, tuweke tarmac road. Na unajua, mheshimiwa, sitakubali na I can tell you for free. Na nimekuambia kwa hii TV yako sasa hivi. Sitakubali barabara ya murram. Kama huweki lami, weka kofiro. Pesa iko. Inapewa 30 million kwa kila mwaka. Ukiangalia pesa mingi ambayo tumeenda public participation ya Ongata Rongai for the last 5 years ambao Ruto, Tita anaenda kukamilika next year. Pesa mingi ya tumeweka kwa mabarabara. But where is road? Where is road? Tumeweka pesa mingi kwa barabara. Lakini hiyo mabarabara, mbona tusiweke barabara moja lami, ishe, tuweke tena budget ingine barabara la lami, tuishe? Because Ongata Rongai ward iko na 9 kilometer ward. 9 kilometer. Because unapata 300 meters, 500 meters, 600 meters. Tuweke hiyo mabarabara lami, tuweke street light, tuweke maji, na tuweke sewerage system katika Ongata Rongai. Ili watu wameumia, watu wamekoniwa mambo ya street ya sewerage system kwanza. Hao mainvestor wamekuliwa pesa ambao haijawahi kuona. Gari inatoa chafu, watu wa kanjo wanawakoni. Ile biashara imefanyika kwa sewerage system Ongata Rongai ni ile haijawahi kuoneka. Na watu wakiambiwa waandike statement, utashangaa. Utashangaa. You will wonder. To create system ya kusaidia watu masikini, watoto masikini, tukuwe na system ambayo ni pesa, a small budget ya kusaidia watoto wale ambayo Ongata Rongai ward iko na secondary moja. You can imagine, na unapata watoto wanalia hawana bursary. One secondary school Ongata Rongai ward. Na unapata mtoto analia hajapata bursary. Hiyo bursary imeenda wapi?
So wewe unaona hiyo
Aya, Ongata Rongai ward, unapata chairman wa soko ndio chairman tena wa bursary, ndio tena chairman wa maji, ndio tena chairman wa security. That is it. Hiyo ndio vitu inaendelea kwa hii mtaa. So mimi ile kitu nasema, county government kwanza, Kajiado County inachukua leases kutoka Rongai. Hiyo leases inasaidia wanabiashara nini? Kuna loan inapatia wanabiashara? Where is the loan inapatia hata wanasiasa, wanabiashara wadogo? Hakuna. MCA wa hapa hakuna kitu ana champion.
So wewe uta champion hizo vitu?
Nita champion, nitaleta hata loan ya kusaidia wafanyabiashara. Hii maleases yote. Ongata Rongai ukilipa main supermarket, kama supermarket pale, unakata leases ya 50,000. Petrol station ukiweka Ongata Rongai ni 100.
But hizo ni revenue county government inasanya for development and the growth of the county.
Which Development? Which development? Which development? Hata huyu senator mnaongea ati akuwe gavana wa Kajiado. When did he champion vitu ya Kajiado North?
So unaona kama
Ulimuona wapi akilia akataka road ya Libeno? Ulimuona wapi akilia akataka Kandisi road itengenezwe? When did you see?
So unaona ni kama Kajiado North imetengwa ama?
Imetengwa. Imetengwa. Uliona wakati wa Gideon tukapata hii stadium ikajengwa, tukapata soko ikajengwa ile social, hospitali ikajengwa, ile nursery Orebasa ikajengwa, akiwa na engineer Peter Moses, akiwa engineer, akaweka lami pale Kau pale juu, akaweka lami pale Mostit, akaweka lami pale Ororua, zikawekwa lami. So what are you telling me, bro? Kuweka mtu kwa gari yako juu kusema ati huyu ndiye atakuwa MCA, huyu atakuwa MP. Hiyo ni PR.
Tukikuja MCA anapewa wa 30 million. Nani anapatia tenda? Tenda alipatia nani? MP anapewa 150 million. Nani anapatia tenda? Ni kijana gani wa Rongai amepatiwa tenda hata ya kubeba, ya kumwaga hata mchanga?
Hakuna.
Nakusikiza, Amefanya kazi, amefanya kazi.
nakusikiza.
Nani ameuliza, amefanya kazi ya nani? We are not stupid. Time will come and we will tell them. Tuonyeshe nani ulipatia 150 million ulikuwa unapewa kila mwaka. Ulipatia nani tenda? Wa Rongai. Tumuonyeshe ni ule Martin. Tumuonyeshe ni ule kijana. Akanunua hata maziwa moja ya paketi 10. Stop those drama bwana. We are not stupid.
So unaona ni kama kuna
Give us a record, nani ulipatia tenda? Ulipewa 100 million kila mwaka, ulitupatia tenda. Ulipewa 30 million. Tuonyeshe mtu wa Rongai hivi ulipatia hata tenda hata shilingi 10. Stop drama bwana. We are not foolish.
Umesikia? Hiyo ni maoni yake Spika Bunge la Wananchi, Bwana Peterson Obegi, ambayo pia ni MCA aspirant.
Give us somebody ulipatia tenda kwa hiyo mabarabara.
So wakati Ikifika mtapasua mbari.
ulipatia. Yes, we are ready.
Na mtaambia Huku ndio mahali tumetoka.
We are ready. Mheshimiwa amesema ulitusaidia Rongai. Bursary hata mama ule wa mboga akipatia, akipewa kazi, atapeana bursary.
Lakini bursary.
Hata ule mama wa mboga pale Rongai akipewa bursary, Atatupatia.
Atapeana. So bursary mtu
Lakini tenda ile unapewa tenda ya kujenga mashule, ya kujenga barabara, who did you give Ongata Rongai? Tell us.
Akili kichwani.
Give us the person you give that tender. Hiyo matenda ulikuwa unapatiana mashule kujengwa, kumwaga mchanga, kumwaga murram. Who did you give? Ni kijana gani masikini uliinua kwa hiyo? We are not foolish, bro.
Maneno yako ya mwisho kwa watu wa Ongata Rongai?
Mimi naambia watu wa Rongai, Mimi naambia watu wa Rongai hivi kwamba watu wa Rongai pia weki.
Waambie wa subscribe.
Eh?
Yes.
Amuka. Hakuna kitu inafanyika Rongai. Ni PR tupu, si county, si serikali kuu, si nani, hakuna. There is nothing which is happening. Hiyo vitu yote imefanyika ni PR. Muulize hata huyo anakupatia, muulize tenda hii ya kujenga hii vitu walipatia nani, uone kama atakuonyesha mtu. Hakuna. They are not. Vitu yetu yote imeenda, sisi tuko kama watoto mayatima. Tuombe Mungu next year tarehe 10 tupate mtu atusaidie tu. Simple as that. Hiyo mengine na Mungu ako mbinguni atatutetea. Sisi tumeachwa kama yatima. Mtu ni ukweli kabisa. Wewe umeona mbunge ama MCA akikuja mazishi ya masikini? When did you see?
So watu waamke.
Waamke, simple.
Na waambie wa subscribe.
Na msubscribe muone hiyo nini.
Asante sana.
God bless you. God bless you. God bless you, Rongai.
Amekuwa ni Spika Bunge la Wananchi Ongata Rongai Ward na Ongata Rongai, Kajiado County. Anaitwa Peterson Obegi Nyamoko ambaye pia ni aspirant 2027 on Jubilee ticket.